Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni wapendwa ndugu na dada katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavitoa katika chaneli hii pendwa ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Tunapoenda kuanza tupige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako itukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi na unaendelea kuwa pamoja nasi. Endelea kutubariki na kutuongoza. Tunapoenda kujifunza neno lako takatifu, tunaomba Yesu uwe pamoja nasi na utulinde. Hata tunaenda kujifunza, kama hayataeleweka vizuri, tunaomba Yesu kupitia Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani yetu apate kuelewesha wale ambao hawatakuwa wameelewa vizuri. Tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutakuwa na somo linalosema udanganyifu wa shetani wa siku za mwisho. Udanganyifu wa shetani wa siku hizi za mwisho ndilo somo letu la leo, na tutaiona hatari kubwa ambayo itaonekana na inaendelea kuonekana katika nyakati za mwisho. Tutakuwa na fungu letu la maandiko katika Timotheo wa kwanza 4:1. Maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wengine sio wote, wengine. Tena hata wengine tutakuwa hatutawategemea. Watajitenga na imani, watasikiliza roho zidanganyazo na kupokea mafundisho ya kishetani. Mambo matatu siku za mwisho. Yaani waweza ukasema unaishika imani, lakini ukasikiliza roho zidanganyazo zikakupiga chini, ukashindwa kuendelea kukua katika imani. Nataka nikwambie hatari ya siku za mwisho iko mbele yetu, na sasa imeshaanza na tayari tunayo. Sasa imebaki watu wasipokuwa makini, ama nisipokuwa makini, tusipokuwa makini, hatari hii itatukumba na itakukumba hata wewe usipokuwa msomaji wa maandiko, ukawa mwombaji, ukafanya na kazi ya Mungu, ukawa mkeshaji, wengi watapotea, wengi watapotea. Na naona huruma sana Katika nyakati za mwisho naona huruma sana, kwa sababu wengi watapotea kwa sababu walishindwa kusoma maandiko na kuishi kile ambacho wanajifunza ama ninajifunza, ndipo itakuwa ni kilio na kusaga meno. Mambo matatu siku za mwisho: wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani. Lakini Mtume Paulo alipoiona hiyo hatari pia hakuacha kumdokezea pia katika kitabu, katika barua ya pili pia alidokeza jambo lile lile. Barua ya pili 4 fungu la 3 maandiko yanasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Yani watajiepusha kweli, hawataipenda, watajiepusha wasisikie ile kweli. Nataka nikwambie mpendwa, sasa yanayoendelea ni utimizo wa unabii katika kitabu kile cha Pambano Kuu, ukurasa wa 595. Mjumbe wa Mungu akiwa anaandika na mnukuu anasema hivi: Mtume Paulo alisema akiangalia mnamo siku za mwisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Wakati huo umefika sawasawa. Watu wengi hawataki ukweli wa Biblia kwa sababu unaingilia mapenzi ya moyo wa dhambi unaopenda dunia, na mahali pake shetani anawapa madanganyo wanayopenda. Lakini Mungu atakuwa na watu wake duniani watakaoidumisha Biblia na Biblia pekee kama kiwango cha mafundisho yote na msingi wa matengenezo yote. Maoni ya wasomi, mahitimisho ya kisayansi, mafundisho ya makanisa yatokanayo na maamuzi ya mabaraza ya kidini, kwa kadri yalivyo tofauti na yasivyokubaliana na kama yalivyokuwa makanisa yenyewe yanayowakilishwa nayo, au maamuzi ya sauti ya walio wengi. Moja kati ya hayo au yote hayo yasiwe ushahidi wa kukubali au kukataa jambo lolote linalohusu imani ya dini. Kabla ya kukubali fundisho lolote au agizo lolote, lazima tudai kupata maneno ya wazi kwamba hivi ndivyo asemavyo Bwana. Kabla hujakubaliana na ukweli wote ule, lazima ukubali ama upime kwamba hivyo ndivyo wanasema Bwana ama ndivyo ndivyo wanavyosema wasomi. Shetani atajitahidi daima kuvuta mawazo ya watu kuelekea kwa mwanadamu badala ya kumwelekea Mungu. Shetani anajitahidi sana kwa hilo. Anawaongoza watu kuangalia maaskofu, kuangalia wachungaji, kuangalia maprofesa wa theolojia kama ndiyo miongozo yao, badala ya wao kuyachunguza maandiko ili wao wenyewe kujifunza wajibu wao. Halafu kwa kuyadhibiti mawazo ya viongozi hao anaweza kuwashawishi watu wengi sana kwa namna apendavyo. Nataka nikwambie mpendwa, imefika wakati wa watu wa Mungu kuyachunguza maandiko wao wenyewe na kujua nini mapenzi ya Mungu, nini Mungu anahitaji kwao, ili kwamba waweze kunyooka na kusema hakika mimi ninapendezwa na kitu cha namna hii. Wakati Yesu alipokuja kusema maneno ya uzima, watu wa kawaida walimsikiliza kwa furaha, na wengi hata miongoni mwa makuhani na watawala walimwamini. Lakini wakuu wa ukuhani na viongozi wakubwa wa taifa walidhamiria kuyahukumu na kuyakataa mafundisho yake. Leo ukiwapelekea wasomi ambao wanafanya ni maprofesa sijui wanalinda makundi si nini, ukiwaambia hizi ni kweli zisikilize, hawataki kuzisikiliza. Kwa mfano kweli za incarnation sacrifice, Kristo kuzaliwa katika sura nyingine yani hazipendwi na wengi, zinachukiwa. Sasa unafikiri msomi ambaye amesoma amepakia mafundisho ya kibinadamu katika moyo wake atakuelewa? Imefika wakati wa kusema ukweli bila kuhofu chochote. Kwa hiyo Biblia imejaa mambo, Biblia imejaa ukweli, na watu wanaosoma vizuri wataweza kuelewa nini makusudi ya Mungu. Udanganyifu wa shetani wa siku hizi za mwisho, ama katika siku hizi za mwisho. Katika Great Controversy pia 600 ukurasa wa 625 na 625 maandiko yanasema kwamba ikiwezekana shetani atawazuia ili wasipate matayarisho kuwawezesha kusimama siku ile. Matayarisho gani? Kusimama katika ukweli bila kuyumbishwa na mtu yoyote, kuisikiliza kweli na kuiishi. Anatayarisha shughuli ili kuifunga njia yao, kuwatega na hazina za dunia. Shetani hata atafanya njia za kuwatega watu na hazina za dunia. Na ndiyo maana nimekusomea kitabu cha Timotheo wa pili 3 fungu lile la pili ya kwamba watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Kwa hiyo lengo la adui atafanya watu awatege na hazina za kidunia, kuwafanya wachukue mzigo mzito unaowachosha ili mioyo yao ishikwe na shughuli za maisha haya. Ndipo siku ya hukumu yanasema iwajie kama mwivi. Siku ya hukumu iwajie kama mwivi. Wakija wanashangaa. Leo nakuta mtu anasema naamini ujumbe wa miaka 6000, naamini ya kwamba Yesu anakuja, lakini katika matendo haamini. Na tunao wengi wana matengenezo wengi bandia, wanaamini kwamba Yesu anakuja, lakini kumbe haji. Walishaweka mipango yao chini, wana mambo mengine na wana ajenda zingine. Nataka nikwambie mpendwa, kama unasema Yesu anakuja na una ajenda nyingine za kutafuta hazina za kidunia, za dunia hii ili upate sijui kuwa sijui bilionea, sijui trilionea, umechelewa, umechemsha hapo. Na sasa nikwambie kitu kimoja, yani ulichelewa, ungefanya huko nyuma. Sasa hivi mambo yanaenda kuwa magumu, mambo yanaenda kuharibika, watu wanakwenda kutupa mapesa hapo barabarani, watu watakwenda kutupa mapesa mahali mbalimbali, na wale ambao hawakukubali ukweli wataona kwamba fursa imefika. Shetani atawatega wengi na hazina za kidunia, na kwa hiyo atafaulu. Ila kwa watu wa Mungu ambao wamejidhatiti Biblia, roho ya unabii kama msingi wao wa imani, watasimama, hawatayumbishwa. Watasema tuko tayari kwa lolote, tuko tayari kupata njaa, tuko tayari kuumia kwa sababu ya kutetea ule ukweli. Lakini pia katika kitabu kile cha Shuhuda ya 9 ukurasa ule wa 43, mjumbe wa Mungu anasema nguvu za shetani zinafanya kazi kuyadumisha mawazo yageuzwe kutoka kwa ukweli unaodumu. Adui amepanga mambo yafae kwa makusudi yake: shughuli za dunia, michezo, mitindo ya kisasa. Haya huyashika mawazo ya wanaume na wanawake. Sasa ni wakati umefika sasa, mnafikiri haya mmekuwa mkiyaona. Lakini pia katika Shuhuda ya 8 ukurasa ule wa 316 mjumbe wa Mungu anasema yatupasa tutoe mawazo yetu kutoka katika njia elfu zinazotuvuta. Kuna mambo kuna mambo yanayopoteza wakati na kuleta utafiti, bali mwisho wake ni bure. Yatupasa tunasema tujisikie wajibu wetu kulisha mioyo yetu na chakula kile ambacho kitaimarisha na kuamsha maisha ya kiroho. Yesu akituongoza, Yesu akikuongoza, hautaweza kumuuza kwa namna yoyote. Shetani atakapoona watu wanaamka na kukesha, atakapoona watu wanaamka na kugundua ila zake, hata lala. Na ndiyo maana wakati mmoja Ellen White amewahi kuandika akiwaandikia Akiwaandikia watu wanaoishi walikuwa wakiishi katika nyakati zile na nyakati zetu, aliandika akasema hivi: nasema kwa wote kesheni, kwani kama malaika wa nuru shetani yumo katika mkutano wa watendakazi wa Kristo na katika kila kanisa, akijaribu kuwavuta washiriki wake kuwa upande wake. Shetani yupo kila kanisa na anajaribu kuwavuta washirika wake wawe upande wake. Hiyo ni Shuhuda ya 8 ukurasa wa 294. Lakini pia Christ Our Righteousness ukurasa wa 149, mjumbe wa Mungu anasema hivi: hakuna kinachomtisha shetani zaidi kama watu wa Mungu wakifungua njia wazi kwa kuondoa kila kizuizi, ili Mungu apate kuwamwagia roho wake. Wale ambao wataacha kukesha na kusoma neno watapeperushwa na watapotea. Na hakuna aidhuru tuna cheo mahali gani, tunahitaji kukesha na kuomba siku zote. Yatupasa kila siku kuongozwa na Roho wa Mungu au tuongozwe na shetani. Hapo tutakuwa tuchague. Wale ambao hawajajitoa wakifu kabisa kwa Mungu wataongozwa kumfanyia kazi shetani, ambapo wanasema wanajidanganya wenyewe kuwa wako katika mtumishi wa Kristo. Ombeni bila kukoma. Maombi yanayoendelea ya imani yatatuletea nuru na nguvu kusimama imara kwenye majaribu makali ya shetani. Bidii nyingi sana ingetutawala sasa. Hiyo ni Shuhuda ya 9 ukurasa wa 44. Na lazima watu wa Mungu tuamshane, tujue kwamba wakati umefika wa kuamshana, kwa sababu shetani atakachokifanya ataleta hali ya udhaifu ili watu wa Mungu wasitofautishe kati ya miigo na ukweli. Kwa hiyo lazima tujue kwamba shetani atatuletea udanganyifu na watu wengi watakwenda kuasi. Watu wa Mungu watakwenda, anasema hata na walio wateule. Shetani atadanganya hata na walio wateule. Hata na walio wateule. Hata na walio wateule. Kwa hiyo jukumu la kwanza, jukumu lako la kwanza kabisa katika Biblia, Biblia imeweka wazi kwamba ukweli ni upi na uongo ni upi. Kwa hiyo jukumu la kwanza kwa kila kiumbe mwenye akili ni kujifunza mwenyewe ukweli kutoka katika maandiko, halafu kutembea katika nuru hiyo na kuwatia moyo wengine kufuata mfano wake. Yatupasa kujifunza Biblia kwa bidii siku kwa siku, tukipima kila wazo na kulinganisha andiko na andiko kwa msaada wa kimbingu, tupate mitazamo yetu kwa ajili yetu wenyewe, kwa maana tutajibu wenyewe mbele za Mungu. Kila mmoja atajibu mbele za Mungu. Kila mmoja atajibu. Kwa hiyo una haki ya kujifunza maandiko, una haki ya kusoma maandiko, na una haki ya kuchunguza wewe kama wewe na kujua ukweli ni upi na uongo ni upi. Na uongo ni upi. Na naendelea kusema hivi, kushughulisha fahamu zetu. Katika kitabu cha hiyo Pambano Kuu kurasa wa 599 nasema yatupasa kutumia nguvu zetu zote za akili katika kujifunza maandiko, na yatupasa kushughulisha fahamu zetu kuelewa kwa kadri ya uwezo wa wanadamu wenye ukomo mambo ya kina ya Mungu. Hata hivyo, haitupasi kusahau kwamba utayari wa kuongozwa na unyenyekevu wa mtoto mdogo ndiyo roho ya kweli ya kila mtu anayejifunza. Yaani ukubali kuwa kama mtoto mdogo unapoenda kujifunza swala la incarnation, unapoenda kujifunza swala la Kristo kabla yanalizaliwa, unapokwenda kujifunza swala la hali ya Kristo alionao sasa hivi, uende kama mtoto mdogo, uwe na roho ya kweli ya mtu anayejifunza. Kamwe ugumu wa kimaandiko hauwezi kushughulikiwa kwa kutumia njia zile zile zinazotumika katika kupambana na matatizo ya kifalsafa.
Tujishughulishe katika kujifunza Biblia. Huo ndio ushauri wangu katika siku ya leo. Mimi kama mchungaji sitakubali watu wafate nadharia zangu kama sijawaambia wasome yani lazima niwaambie kwamba jamani, hata kama mkisikia nayoongea, hebu yafuateni. Je, nimeongea ya kweli? Kama nimeongea ukweli uchukue. Chukua. Kwa hiyo maandiko yako wazi, lakini angalizo, unapoingia kujifunza maandiko uwe usome kwa maandiko, usome kwa maombi. Wale ambao hawatajifunza, wale ambao hawatataka kujifunza, ndio wale ambao hata kama imetokea ukweli ukafundishwa, wataona kama vile haufai. Na ndio maana hapa tena kuonyesha katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, mjumbe wa Mungu anasema hivi: wengi watajitenga na imani na watasikia roho danganyo na mafundisho ya mashetani. Kwa sababu gani? Hawakutaka kujifunza maandiko kwa maombi na kwa bidii ili waweze kuelewa ukweli ni upi na uongo ni upi. Sasa wanapotea huku wanaona. Wanapotea huku wanaona. Naomba nikusomee hapa. Naomba nikusomee hapa ili kwamba uweze kuelewa mambo haya. Maana mambo haya ni ya muhimu. Mambo haya ni ya muhimu sana, lakini watu hawataki kuelewa na wanaoelewa ni wachache sana. Kumbuka somo linasema udanganyifu wa shetani katika nyakati za mwisho. Udanganyifu wa shetani katika nyakati za mwisho. Naomba nikusomee hapa, ndipo utaelewa kwamba hiki ninachokisema sio kwamba nimepamba. Anasema hivi katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ni ukurasa wa 124, mjumbe wa Mungu anasema watakatifu lazima wapate ufahamu wa kina wa ukweli. Wewe kama unajijua kwamba wewe unaendelea kujitakasa, unaendelea kufanya mipango ya kuwa mtakatifu, ni lazima upate ufahamu wa kina wa ukweli wa sasa ambao wanatakiwa kuthibitisha kutoka kwenye maandiko. Lazima wafahamu hali ya wafu, kwa maana roho za mashetani zitawatokea kwao zikidai kuwa ni za marafiki zao. Zitawaambia kwamba sabato ya Bwana ilishaondolewa. Zitawaambia kwamba Mungu yuko hivi. Si, yani lengo ni kupotosha wasifu wa Mungu, kupotosha umuhimu wa sabato. Kwa hiyo kama utajifunza maandiko vizuri, wewe wengi watapotea. Wengi watapotea. Kwa hiyo lazima kila mtu afahamu kwamba ana haki ya kusoma maandiko na ana haki ya kuelewa vizuri maandiko ili kwamba asije akachukuliwa na udanganyifu wa shetani. Asije akachukuliwa na udanganyifu wa shetani. Na huo udanganyifu wa shetani utakapotokea, ndipo migawanyiko itakuwa inaendelea kutokea mara ya mara kwa mara, kwa sababu watu hawatakubali kuyumbishwa na mambo ya uongo, mambo ya ukafiri, kwa sababu watakuwa wamekubali kusoma katika kweli bila kuyumbishwa. Katika kitabu cha Shuhuda ya 4 ukurasa wa 109, mjumbe wa Mungu anasema hivi: mafanikio, na hata hivyo mafanikio ndio yanalifanya kanisa lipate washiriki wengi, na mateso ama dhoruba ikija yanafanya kanisa kutakasika, na wale ambao wastahili wanatupwa nje, wanatupwa nje.
Naomba nisome pia katika kitabu hiki cha TM 112 imeweka wazi pia hii nukuu imetolewa mwaka 1897. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: wakati wa kupepetwa utakapoanza kwa kuingizwa kwa nadharia za uongo, wasomi hawa wa juu juu ambao hawakuweka nanga yao mahali popote, yani katika maandiko matakatifu, watakuwa kama mchanga unaohama, uteleza na kuingia katika nafasi yoyote ili kupendeza mwenendo wa hisia zao za uchungu. Wataenda ni mahali, yani watakuwa wao ni wapopote pale, huku wako huku wako. Na ndio hiyo hatari ya siku hizi za mwisho, watu watakana imani kwa sababu hawatakuwa wameweka nanga yao katika maandiko. Lakini pia shuhuda ya sita, mjumbe wa Mungu pia alionya. Nami kupitia hizi nukuu naendelea kuonya, kupitia maandiko naendelea kuonya ya kwamba wakiwa hawakupokea ile kweli, hawakupokea kweli katika moyo na kupenda ukweli, watachukuliwa katika udanganyifu wa adui, watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani na watajitenga na imani. Hiyo ni ukurasa wa 401, shuhuda ya sita, iliandikwa mwaka 1900. Lakini pia Evangelism ukurasa wa 224, nabii anasema adui ataingiza nadharia za uongo kama vile fundisho kuwa hakuna patakatifu. Hii ni mojawapo ya mafundisho ambayo yatasababisha wengine wengi kujitenga na imani, kujitenga na imani. Kwa hiyo habari njema ni hii, Bwana atabaki na watu waaminifu. Bwana atabaki na watu waaminifu. Hiyo ndio habari njema. We kama utakubali kupepeta, utapepeta wewe kivyako, lakini habari njema ni hii, Bwana atabaki na watu waaminifu. Watu ambao watakubali kumwiga Kristo. Maana Yesu yeye aliwaahidi wanafunzi wake ya kwamba watakapopenda mani kupata huyu Roho Mtakatifu atakapokuja atawafundisha yote na hawataweza kubabaika. Hawataweza kubabaika, na katika mioyo yao wataliweka neno la Mungu, wasije wakamtenda dhambi nani? Mungu. Sasa kile ambacho mjumbe wa Mungu ametuonya ni hiki hapa. Kwenye shuhuda kwenye Pambano Kuu ukurasa wa 600, ukurasa wa 600 paragrafu ya mwishoni amesema jambo moja ambalo nataka mimi niliseme hapa. Wote wanaothamini mambo ya milele wanapaswa kuwa macho, wawe macho kulinda. Walinde nini? Kulinda njia ziletazo ndani yao hali ya kutokubali ukweli. Nguzo za ukweli zitashambuliwa. Jamani, naomba uteki point. Great Controversy ukurasa wa 600. I repeat again. Great Controversy ukurasa wa 600. Narudia tena, Pambano Kuu ukurasa wa 600. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: wote wanaothamini mambo ya milele wanapaswa kuwa macho kulinda njia ziletazo ndani yao hali ya kutokubali ukweli. Nguzo za ukweli zitashambuliwa. Haiwezekani kuwa mbali na mahali panafikiwa na kejeli, hoja potofu, mafundisho yenye hila na ya kuharibu. I repeat again, na tena, mafundisho yenye hila na ya kuharibu ya ukafiri wa kisasa. Shetani analeta majaribu yake kulingana na mazingira ni ya matabaka yote ya watu. Yaani anatafuta, anaingiza majaribu kulingana na mazingira. Kwa hiyo alikuta wewe katika mazingira fulani, labda ni mazingira fulani, yeye ataingia kupitia ile mazingira ulionayo. Kwa hiyo issue ni kuwa makini. Issue ni kuwa makini. Shetani ataleta majaribu yake kulingana na mazingira ya matabaka yote ya watu. Anashambulia watu wasio na elimu kupitia utani au mzaa, wakati anawakabili wasomi kwa kutumia vitu vigumu vya kisayansi na hoja za kifalsafa. Anaendelea kusema hivi: tunaishi katika kipindi muhimu sana katika historia ya ulimwengu huu. Hatima ya watu waliojijaza dunia inaelekea kuamriwa. Mafanikio yetu ya baadaye na pia wokovu wa watu wengine hutegemea njia tunayoifuata sasa. Tunahitaji kuongozwa na Roho wa kweli. Yapasa kila mfuasi wa Kristo aulize kwa dhati, Bwana, unataka nifanye nini? Tunahitaji kujinyenyekeza mbele za Bwana kwa kufunga na kuomba na kuitafakari sana sana neno lake, hasa matukio yanayohusiana na hukumu. Yatupasa sasa kutafuta uzoefu wa kina na ulio hai katika mambo ya Mungu. Hatuna muda wa kupoteza. Matukio yenye umuhimu mkubwa yatatokea pande zote. Tuko katika uwanja unaomfuata shetani. Msilale walinzi wa upande wa Mungu. Adui anaonyemelea kwa karibu, akiwa tayari wakati wowote. Mnasema mkifanya uzembe na kusinzia, awarukie na kuwafanya mawindo yake. Ole wake yule ambaye atakubali kuwa mzembe nyakati za mwisho. Aidha uzembe wa kusoma maandiko, uzembe wa maombi, uzembe wa kujinyima, uzembe wa maombi ya faragha, uzembe wa kufanya kazi ya Mungu. Ole wako, ole wangu, ole wangu nikipuuzia kusema ukweli. Ole wangu mimi na mwili huu, ole wangu mimi. Nimewekewa ole. Ole wangu nisipoihubiri Injili. Ole wako usiposikia ujumbe unakufanyia kazi. Ole wako. Lazima kila mmoja ajitathmini, lazima kila mmoja ajihoji. Tumefika wakati ambapo kila mtu anaweza akasimama mwenyewe akatetea kila ambacho kiko moyoni mwake bila kushurutishwa na mtu yoyote. Kwa hiyo waaminifu wa Mungu katika ukengeufu huu ambao adui ataweza kuleta, waaminifu wa Mungu hawatadanganyika. Waaminifu wa Mungu hawatadanganyika. Katika udanganyifu wa shetani wa siku za mwisho, waaminifu wa Mungu hawezi kupotea. Katika kitabu kinachoitwa Sign of the Times kilichoandikwa Februari mwaka wa 1901, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Bwana anao watumishi waaminifu ambao katika wakati wa kupepetwa na kujaribiwa watadhihirishwa. Wako watu wapendwa ambao wamefichika sasa, ambao hawajampigia Baali magoti, hawajawahi kupata nuru ambayo imekuwa ikiwaongoza, imekuwa ikiwaangazia mwanga mkali. Lakini inawezekana kuwa katika muonekano mbaya wa nje usiovutiwa ndipo mng'ao wa utu wa kamili wa tabia halisi ya Kristo utadhihirishwa. Katika Great Controversy 602 mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi. Great Controversy 602 anasema hivi. Great Controversy ukurasa wa 602, mjumbe wa Mungu anasema hivi: ngoja upinzani uinuke, ngoja upinzani uinuke, ngoja ushupavu wa dini na kukosa uvumilivu wa imani ya wengine uvume tena, ngoja moto wa mateso uamshwe, wenye imani nusunusu na wanafiki watayumba na kusalimu amri kwa kuiacha imani yao. Lakini Mkristo wa kweli atasimama imara kama mwamba imara yake. Asema imani yake itakuwa na nguvu zaidi na tumaini lake itang'aa zaidi kuliko katika siku zile za ustawi. Yaani kuliko siku za ustawi, tumaini la mwaminifu litakuwa kubwa zaidi. Tumaini la mwaminifu litakuwa ni kubwa, litakuwa ni kubwa zaidi. Na wale ambao wataondoka Nabii na kile ambacho alikisema Mtume Paulo, wale ambao watajitenga na imani na kusikia roho na kusikia mafundisho ya adui, wale ambao wataufuata udanganyifu wa shetani. Sasa Bwana anasema waongofu wapya watachukua nafasi za wale wanaoondoka. Baadhi walikuwa wamepepetwa na kuachwa kando ya njia, wasiojali na wazembe, ambao hawakujiunga na wale walioithamini ushindi wa wokovu kiasi cha kutosha kudumu katika kuomba na kuteseka moyoni kwa ajili yake. Hawakuupata, nao waliachwa nyuma katika giza. Nafasi zao zikajazwa mara moja na wengine waliopokea kweli na kujiunga nasi. Katika barua ya 103 ukurasa wa 100 mwaka 1903, mjumbe wa Mungu anasema nafasi zilizoachwa wazi zitajazwa na wale waliotajwa na Kristo kama wajao katika saa ya 11. Wako wengi ambao Roho wa Mungu anapambana nao. Wakati wa hukumu za Mungu, uangamivu ndio wakati wa rehema kwa wale ambao sasa hawana furaha ya kujifunza ukweli. Bwana atawaangalia kwa huruma. Moyo wake wa rehema unaguswa. Mkono wake bado unanyooshwa ili kuokoa. Wakati mlango ukiwa umefungwa kwa wale ambao wamekataa kuingia, idadi kubwa wataruhusiwa kuingia, ambao katika siku hizi za mwisho wanausikia ukweli kwa mara ya kwanza. Ngoja wale wanaosikia ukweli huu tunaousema hapa kwa mara ya kwanza watachukua ukweli huu, na wale ambao wamejitenga na imani na kusikia roho danganyifu ati kwa kuvutwa na vitu fulani, kwa kuvutwa na hazina za kidunia, nafasi za hao zinachukuliwa na wale ambao wameusikia ukweli katika nyakati hizi za mwisho. Bwana akubariki sana unapoendelea kutafakari juu ya somo hili la udanganyifu wa shetani wa siku hizi za mwisho. Mungu akusaidie usije ukapeperushwa na shetani na ukachukuliwa na adui katika mafundisho ya uongo. Bwana akubariki sana. Soma maandiko, uwe na maombi ya faragha, ukeshe, ufanye kazi ya Mungu. Yesu anakuja upesi. Hatuna muda wa kupoteza na hatuna muda mrefu. Kama unawaza miaka 100, kama unawaza miaka 50 mbele, kama unawaza miaka 20 mbele, hatuna muda mrefu mpendwa. Amka, Yesu anakuja upesi. Hiyo ndiyo iwe tumaini letu. Asante na Mungu akubariki sana. Pige magoti tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Asante kwa kwako pamoja nasi. Bariki msikiaji wa somo nami niliyetoa somo. Yesu, sote utubariki na tunaweze kuendelea kututakasa, maana utakaso ni endelevu. Isije ikawa tunaendelea kuwahubiria wengine alafu siku ya mwisho tukaja tukakataliwa. Twaomba na kuamini ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Asante sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.